Taarifa za TV47 Matukio awamu ya saa 7, tukufahamisha taarifa ambazo zimejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Karibu moja kwa moja ni kujuze taarifa hizo, na ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanakadiria hasara baada ya operesheni ya uvamizi usiku kucha, ambapo mashine za kuchimba zilibomoa jumba lililoko eneo la Nyayo. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak yupo katika eneo la tukio ambapo shughuli za ubomozi zimefanyika usiku wa kuamkia leo. Mwaluse Meshak, hali iko vipi? Hebu tujuze.
Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65 na nilalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa. Lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi ni muamini, na muamini Mwenyezi Mungu ya kwamba vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya, lakini mikono bado niko naye. Wamenifanyia haya lakini.
Na mtazamaji, ni gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ambaye ni mmiliki wa eneo hilo ambalo wa jumba katika eneo hilo la Nyayo ambalo lilibomolewa usiku wa kuamkia leo, taarifa ambayo tutakuwa tunakujuza kadri muda unavyozidi kusonga.